Kitu kilichofanyika Dodoma leo ni kitu cha historia sana, na watu wameonyesha ubunifu wao, watu wameonyesha vitu walivyonavyo, ubunifu ambao ulikuwa ndani watu wameuleta hadharani. Tumeona matamasha haya makubwa ambayo ni ya CCM ndo yanayofanya wasanii wakubwa wakutane. Tulikuwa Tanzania hatutegemei kwamba kuna siku Diamond Platnumz na Alikiba au Harmonize Rayvanny wakapanda jukwaa moja. Tulikuwa hatujawahi tegemea hicho kitu, lakini saizi kipindi cha Magufuli tumeona amewaunganisha wote, Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, Rayvanny, wote wanapanda kwenye jukwaa moja na wana perform na tunatoa maksi zao, nani performance imenoga na nani performance haijanoga. Na leo nipo kuchambulia show za wasanii ambao wamepanda Dodoma. Kwanza tukianza na Official Nandy, mwanadada huyu ambaye nitamuweka kama wa kwanza. Official Nandy kiupande wake ameua kama female, amefanya vizuri, kazi nzuri, tunampa shout out sana kwa miaka 5 ambayo ameenda kumsupport Magufuli katika uzinduzi wa kampeni. Yeah. Kwanza alianza Alikiba. Show ya Alikiba ilikuwa ni moja ya show nzuri, lakini tumeona mitandaoni kama Instagram ukiingia ni moja ya mtandao ambao wanamdisi Alikiba kwamba show yake haijadamshi au show yake ilikuwa sio ile ya mikiki, yani ambayo ilikuwa inaamsha vibe za watu, mashabiki, kuamsha vibe kwa viongozi, wajumbe. Ndio hicho basi, mashabiki wa Alikiba, dropini comment zenu hapo kuonyesha kwamba kumsupport msanii wenu Alikiba, kwa sababu ameonekana kudisappointiwa sana kutokana na show yake labda kuto kunoga. Alifuata msanii Harmonize, hapa ndo palipofuata na balaa. Balaa ndo ilipoanzia hapa. Mtoto wa Wasafi huyu alifanya balaa ambalo watu wengi hawakutegemea. Harmonize kafanya kitu kikubwa, show kubwa ambayo amewasimamisha marais wastaafu wote, wanampungia mkono, wanacheza nyimbo yake ya Kwangwaru ile special alimuimbia Magufuli. Kwa hiyo umekuja kuona Harmonize aliteka show, naye mpaka saizi anaposti video zake Instagram, aamini kwa shangwe ambazo wamemwonyesha Dodoma mashabiki na viongozi mbalimbali ambao walisimama kumsupport Harmonize. Vile vile kwa msanii Diamond Platnumz kafanya kinyama sana, show ya kizazi sana, kwa sababu yule ni mtu ambaye tunamuelewa, Electric Fire, yeye anafanya show kupitiliza. Kwa hiyo wote wameua ya kama hivyo. So kusubscribe chini ya video hii pia na kutana notification